Mambo ya maendeleo ya Samburu County. Nimefika hapa katika mradi huu wa affordable housing. Nyie mnanielewa? Serikali ya Kenya tumetoa milioni 812 kujenga haya manyumba hapa Archers Post. Tunaelewana? Na tunajenga haya manyumba ili wananchi wa hapa, wananchi wa Archers Post, wananchi wa Samburu East wapate makao mazuri ya kuishi. Nyinyi mnanielewa? Hapa tutajenga nyumba ya ghorofa mpaka ghorofa namba 10. Kwani ilisemekana London peke yake ndio inajengwa nyumba ya ghorofa? Si hata hapa Samburu inaweza kujengwa nyumba ya ghorofa? Si mnataka tubadilishe hii Archers Post ikuwe town kubwa? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Na sababu hiyo mimi nimekubaliana na viongozi hapa, tumefanya mkutano mdogo hapo. Sawa sawa. Nimesema kwa sababu tunataka kubadilisha hii mji wenu wa Archers Post. Nimesema hapa kwa police station kwa sababu tunataka kupanua area hii. Mimi nitatafuta shamba na huyu Lati na huyu Lekumontare, tutafute shamba ingine, si ndio? Nimekubaliana na hawa viongozi tutafute ekari 100. Hii ekari iko hapa ni kidogo, kwa sababu tunataka kuwajengea hii town ikuwe town kubwa. Hii mahali ya eka 3 hii haitoshi bwana. Nyinyi mnanielewa? Tunataka kutengeneza town kubwa hapa. Ama mnasemaje watu wa Archers? Mnataka tupanue hii town ama mnataka ikae tu jua kali namna hii? Ipanuliwe? Mnasema hawa wangwana watafute shamba ingine? Mimi nataka hawa watu watafute shamba kubwa ekari 100, ndio nipange manyumba mengine, nipange police station pale, niwajengee shule mpya, niweke pale hospitali, tuwe na city mzuri hapa Archers Post. Ama mnasemaje marafiki zangu watu wa Archers? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Na nishamwambia contractor wa hapa, hii manyumba tunajenga hapa tunahitaji zaidi ya vijana 500 wa kufanya hii kazi. Na hawa vijana wote wawe vijana wa hapa Archers Post. Vijana wa hapa ndio watafanya hii kazi. Vijana wa hapa Archers Post, mko tayari ama mko tayari? Vijana mko tayari ama mko tayari? Mutajituma. Hapa tunahitaji watu ambao wamesomea architecture. Tunahitaji engineers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji hata watu ya mkono. Nyinyi mko ama hamko bwana? Mnanielewa? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga haya manyumba, sio hapa Archers Post peke yake. Tunajenga manyumba zingine kule Wamba, tunajenga nyumba zingine kule Maralal, tunajenga nyumba zingine kule Baragoi. Tunataka kubadilisha Samburu County. Serikali ya Kenya tumetoa bilioni 7.4 ya mambo ya affordable housing, ya masoko pamoja na hostels ya watu wa Samburu County. Samburu hoye! Samburu hoye! Si tuko hapa na Technical Training College ya vijana. Pia nimemwambia waziri hapa Alice Wahome, pia hapo tumetoa milioni 300 kujenga hostels ya vijana wa college yetu ya Samburu hapa. Vijana mko? Tunataka hawa vijana waishi mahali pazuri, ndio wasome vizuri, tuwe na engineers, tuwe na architects, tuwe na quantity surveyors, tuwe na electricians, tuwe na masons na wale wengine wote watakaotusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimefika hapa mbali na mambo ya ujenzi wa affordable housing, mbali na mambo ya kujenga masoko, mbali na mambo ya kujenga hostels, pia nimekuja hapa kwa sababu sehemu kubwa ya Samburu East na Samburu mzima hamjapata stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo ndio mimi nimekuja kuwaambia tayari tumewapatia shilingi bilioni 1 kuunganisha wananchi zaidi ya 10,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo kazi Ya kuunganisha hiyo stima nataka ikamilike kabla ya mwezi wa 6 mwaka ujao, ndio tuhakikishe ya kwamba Samburu iko na stima kama sehemu zingine za Kenya. Samburu, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mnasema tuendelee namna hiyo? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara ya Samburu County. Nyinyi mnajua Samburu imekaa kidogo nyuma ama namna gani? Kwa mara ya kwanza sasa serikali tumewapatia shilingi bilioni 1.5 ya kutengeneza barabara mwaka huu. Mimi naenda leo asubuhi saa hii nikitoka hapa naenda kuanzisha lami ya kutoka pale Kisima inakuja Sera Ndugu, si ndio? Alafu itatoka hapo iende mpaka Wamba. Tunaelewana? Na nimeambiwa na huyu mbunge wenu Bwana Lekumontare ya kwamba pia kuna barabara mnataka ijengwe kutoka Lerata iende pia mpaka Wamba. Ni namna hiyo? Sasa wewe Lekumontare, sasa wewe utanifuata niende nikutafutie pesa, si ndio? Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Hebu sikizeni. Tumekubaliana? Kwa sababu mimi nimetangaza ya kwamba hawa wabunge wetu, mimi niko na mpango, kwa sababu Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu ya mipango madogo madogo, maono madogo madogo. Ndio tumesema safari hii tunataka tuwe na mipango ambayo itabadilisha Kenya yetu. Watu wa Samburu mnanielewa? Samburu mnanielewa? Ndio sababu hiyo naenda kuanzisha hiyo lami leo, na tena nitaenda kuanzisha lami ingine inatoka Maralal kuelekea Baragoi, kwa sababu hii Samburu County ilichelewa na ilisahaulika miaka nyingi. Na ndio nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, lazima Samburu mara hii iwe katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Samburu hoye! Samburu hoye! Vile vile mimi nimesema hivi na nataka mnielewe, si ndio jameni? Si mnataka tubadilishe Kenya ama mnasema tufanye namna gani? Sibadilishe Kenya? Mimi vile vile nimekubaliana na hawa waheshimiwa kwamba masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana, na ndio sababu hiyo serikali tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari, tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shuleni anapatikana shuleni na mwalimu, na tumejenga madarasa ya kutosha. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Samburu, msikubali watoto wenu wakose nafasi ya kusoma, kwa sababu serikali ya Kenya tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu, tumeweka pesa nyingi kutengeneza madarasa, tumepanga pesa nyingi kwa mambo ya university na TVET, na hatutaki watoto wa Kenya wasome na watoto wa Samburu wakose. Ama namna gani, my friends? Nyinyi watu wa Samburu mtalete watoto tuwasomeshe? Tutasomesha watoto pamoja na nyinyi? Hebu nione wala anasema watoto wa Samburu watasoma. Tuko pamoja? Ya mwisho, mimi nataka mnisikize tena vizuri. Pale nyuma mambo ya matibabu ilikuwa inapatianwa kwa ubaguzi. Watu wenye wako na uwezo, watu wako na kazi, watu wako na pesa ndio wanapata nafasi ya kwenda hospitali kwa sababu wako na uwezo wa kulipa. Mwananchi wa kawaida inabidi auze ng'ombe yake ama auze shamba yake ama auze mali yake ndio aweze kulipia hospitali. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza jameni, sasa tumebadilisha mfumo wa afya. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii tunataka usawa. Mimi nataka niwaeleze, matibabu sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi. Matibabu ni haki ya kila Mkenya. Ama namna gani, my friends? Ndio mnasikia ya kwamba tumebadilisha sasa, tuko na universal health coverage, na tumesema kila mwananchi, wewe mwananchi wa Archers Post, nataka unisikize vizuri.
Muko tayari? Kila mwananchi sasa, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi kujiandikisha ni bure. Wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, utaenda kwa hospitali ya misheni, utaenda kwa hospitali ya private, utaenda kwa hospitali ya public, na utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwanza mimi nataka niwaulize. Nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmekuja tu kunitazama? Mmejiandikisha? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko macho hivyo? Nimeshangaa nyinyi watu. Mimi naona nyinyi ni kama wale wanasema wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Mumeshika hiyo network? Mujiandikishe jameni. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ambaye hujajiandikisha unangoja nani? Wewe ambaye umejiandikisha unangoja Yesu arudi ama unangojea nini sasa? Sasa wewe my friend, tafadhali nataka kila mwananchi ajifanye nini? Ajiandikishe. Mkijiandikisha ndio mimi na huyu Lati tutajua vile ya kupanga mambo ya madawa, tupange mambo ya madaktari, tupange mambo ya equipment, ndio kila mwananchi akienda hospitali apate kutibiwa na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa, kwa sababu katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa mambo yake ya afya. Watu wa Archers Post tumeelewana jameni? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mimi nataka niwaeleze. Mimi nimesema tumefanya kazi kubwa. Tumestabilize mambo ya cost of living. Watu hawakuamini ya kwamba bei ya unga inaweza kuteremka chini, lakini tumeteremsha mbolea, tukateremsha mbegu, bei ya unga imekuwa sawa sawa. Pale walikuwa hawaamini ya kwamba tunaweza kuajiri walimu, sasa tumeajiri walimu 100,000. Hawakuamini tunaweza kuwa mfumo ya afya mpya, sasa tuko na SHA na wananchi milioni 27 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hawakuamini program ya affordable housing na markets na hostels itaendelea, sasa inaendelea. Sasa mimi nimetangaza ya kwamba ile msingi tumeweka, sasa tuko na nafasi ya kuondoa nchi yetu from a third world country to a first world country. Nyinyi mnanielewa? Muko tayari tusukume nchi yetu itoke third world country iende first world country? Hebu nione wale wanasema wako tayari tuondoe nchi yetu kwa dunia ile. Bwana. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi si wale watu hawana mpango, ni kweli? Sera, mpango, sera, agenda, hata akili ama namna gani? Sijui kama tunaelewana my friends. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaeleze hawa jamaa. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna. Ama namna gani bwana? Sinaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. Basi watu wa Samburu tumekubaliana? Ati watu wa hapa Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Sijasikia ati mnasemaje? Ati Archers Post mnasemaje?
Ati mnasemaje? Hebu nione wana wanasema hiyo mambo ya tuta. Basi wacha nisiseme zaidi ya hapo. Niko na ndugu zangu viongozi, sawa sawa, watu wa Archers. Tumekubaliana mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi niko na viongozi wetu hawa. Wacha nianze na Lati. Wapi wewe gavana, kuja sema jambo kwa hawa watu wako.
Haya, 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 very good. Archers yetu oye! Archers yetu oye huko nyuma. Archers yetu oye! Archers yetu oye! President Ruto oye! President Ruto oye! Kuna siku president amesimama hapa na mnafikiri anasimama hapa bure kule kwa, si mnajua tuko sawa sawa. Sasa tunawapenda watu wa Archers, tunawapenda sana. Jana president tuliomba atupee division inaitwa Waso. Kutoka sasa Waso itakuwa division, itakuwa na kila kitu, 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 itakuwa na kila kitu. Tumeelewana? Tumeomba president pia. Asanteni watu ya Archers. Tumeomba president pia asambaze stima hii dunia yetu ya Waso yote, stima kwa watu kote. Mmekubali? Stima, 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 stima. Tumekuomba President, Your Excellency the President of Kenya. Mimi kama Lati nimekuomba, na hiyo MCA utaniomba tu kidogo. Tumekuomba maneno ya NPR ya Samburu East na Samburu North, Samburu West umenisaidia, lakini hiyo ingine naomba Your Excellency unisaidie. Vile tulipata barabara ya Maralal kuja Wamba, mimi nataka kuhakikishia tukiwa na President William Ruto tutabara barabara ya Lerata kuelekea wapi? Kuelekea wapi? Watu wetu watakuwa wanapiga lami kutoka Maralal mpaka Nairobi bila kukanyanga mchanga. Sasa mnaonyesha two term ya president, two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Mungu awabariki, asante sana.
Haya, haya, watu ya Waso oye! Oye! Asanteni. Your Excellency the President, mimi nimekukaribisha Samburu, lakini niko na ombi moja tu on behalf of the people of Waso, vijana wa Waso. Sisi tuko na British Army wanafanya training hapo kwetu, na bado hatupati mapato ya kusaidia hawa vijana. Mimi najua wewe ni president ambaye haupendi umaskini. Tunaomba kama Waso letter of consent to train with the British Army. Hiyo itatoa umaskini kwa hii town na itaisha kabisa. Thank you, Your Excellency.
Amesema ya kwamba mnataka watu wa British Army wafanye wawasaidie mambo ya trainings namna hiyo, na faida ifikie wa vijana wa hapa Samburu, si ndio? Si mnajua mimi ndio commander in chief. Hiyo habari itafika bwana. Sawa sawa. Haya, wacha nipatie Lekumontare atusalimie.
Mimi nakushukuru sana kwa sababu ya kuja hapa Samburu East. Your Excellency, mimi nafurahi sana kwa sababu ulisema ya kwamba nikufuate unitafutie pesa ya Lerata Wamba. I will do that. Nitakufuata na usinifukuze. Ya pili, Your Excellency, Waso Sub County. Waso Sub County tulikuomba na ninajua utatutangazia hapa ya kwamba tumepata sub county, tupate DC hapa na serikali yote ya DC. Ya mwisho, Your Excellency, ninakushukuru kwa sababu ya soko ya Serolipi ambaye itaanza very soon, na hata ile stima ya Serolipi ninajua itakuwa sawa sawa, na mimi naomba nyinyi stima hiyo wa Serolipi pamoja na Laresoro tuko kwa mpango. Nataka tu support President William Ruto. Watu wa Samburu East, si mnasema tukae nyuma ya President Ruto? Hebu mnionyeshe wale wana support President. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana, niko na seneta wetu Mheshimiwa Lekumontare.
Haya, haya. Nikisema harambee, mnasema two term. Harambee. Wote tuinue mkono, harambee. Basi mimi Mheshimiwa Rais, nasema shukrani kwa mambo yote ya maendeleo ambayo ulituahidi sisi kama watu wa Samburu County. Mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maendeleo ya afya, maendeleo ya housing. Na Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu ya sub county ya Waso. Hawa watu wamepata insecurity kubwa, lakini leo tunashukuru kwa sababu ya hiyo sub county itaendelea kuleta amani na kuweka watu wetu pamoja. Asante sana Your Excellency, na karibu Samburu.
Halo, halo. Asanteni sana Your Excellency, tunasema asante kwa kuweza kufika hapa, na nashukuru watu wa Archers Post kwa kukaribisha rais wetu kwa njia bora zaidi. Tunasema two term sisi wote, na Your Excellency haujakuja hapa mikono mitupu. Tunakuja, umekuja hapa na maendeleo. Tumeona housing tumelaunch leo, tutaona magorofa kutoka serikali yetu kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa ulimwengu. Na Your Excellency, kwa niaba ya wakina mama hapa, ningependa kusema asante Your Excellency, kwa sababu kila mara ninapofanya programs ya wakina mama, Your Excellency umenishika mkono. Na hata jana Your Excellency, nataka kutangazia hawa wananchi kwamba jana nimeomba support kwa ajili ya uchanga ya kina mama wetu wa Samburu County, na Your Excellency unipatia milioni 10 ili tuweze kusaidia wakina mama wetu katika mpango ya uchanga. Mwaka uliopita Your Excellency ulinipatia Ushanga Hub, na ninasema asante kwa sababu Ushanga Hub itaenda kusaidia wakina mama wetu wote wa Samburu County. Tutasimama nyuma yako, na wewe ni kiongozi ambaye niko na mpango, na tunaingia nyuma ya mpango yako, na tunasimama na wewe Your Excellency mpaka mwisho. Asante kwa kuweka Samburu katika mpangilio wa serikali, na sisi tunasimama na wewe kwa ajili ya maendeleo ambaye tumeona sasa. Asante kwa sub county ya Waso kwa sababu serikali itakuwa hapa karibu. Asante kwa barabara, asante kwa stima, asante pia kwa support vijana wetu. Tumesema Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term.
Naitwa Zena, seneta wetu. Sema tu jambo.
Si mnajua mimi ni mmoja wenu? Si mnajua hapa ni home? Nitarudi tuongee, sawa sawa. Kwa sasa rais anawachocha na kazi, sivyo? Na baba alituambia tukae wapi? Broad base, si ndivyo? So tuko hapa mpaka kazi ifanyike, sawa? Nawapenda, asanteni.
Hiyo ni mama yenu, Mama Maison. Mimi Mheshimiwa Rais, tunasema asanti kwa ile yote unatusaidia, hii yote unatufanyia, tunasema asanti. Yangu ni moja tu Mheshimiwa Rais, ukiona hii town hawana title na uko na mama hapa ile nahusika na title, nakuomba tu waende angalie mambo ya title tupate. Hebu nionyeshe mkono ya president wetu. Nataka kila mtu aseme two term na ainue tafadhali. Two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, una wasiwasi hapa hata kidogo?
Asante sana Your Excellency. Watu wa Archers mpo? Watu wa Archers mpo? Eserian Pokin, Ejoka. Asante sana Your Excellency kwa kutembea Samburu County. Mnanijua mi naitwa Naisula Lesuuda aka Tito Naibor, na tunakushukuru kwa ile kazi yote umetufanyia. Asante.
Watu wa Archers oye! Watu wa Archers oye! Wangapi wanasema tuta WSR? William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Mimi naitwa Mheshimiwa Eli Letipila. Mimi ni mbunge wa Samburu Kaskazini. Mungu awabariki.
Kula, mnamjua huyo jamaa.
Watu wa Girigir hamjambo, watu wa Girigir hamjambo. Munisalimie, nimewamiss mashemeji. Baba amerudi. Baba amefanya nini? Baba amefanya nini? Nikisema harambee kwa sababu ya Ruto, museme two term. Harambee, harambee. Na MK atatafuta nini? MK atatafuta nini? Mungu awabariki.
Sema tu jambo.
Haya, hamjambo. Nani two term? President two term. Mimi nimekuja hapa kusupport president. Wakati ingine tulikuwa tunajitafutia kura na tunawasha president. This time tunahakikisha kwamba sisi wote wa Samburu tuko kwa Ruto. Asante na hiyo maendeleo yote.
Niko na waziri wangu Alice kazi ya housing, aseme tu jambo.
Huyu ni waziri wa ardhi, mijengo na kazi ya miji na makao. Tutahakikisha hii kazi imeenda sawasawa. Ngorofa ni 9, lakini rais amesema ipande mpaka 15. Your Excellency, standing here in Samburu, standing here in Archers Post, I want to confirm and tell those people who are objecting to the program, wale ambaye wanapinga program ya affordable housing hawaoni, hawakufikiria, hawana plan. Sasa nyumba imepanda juu kwa sababu hawakuona. Sasa waende waguze, nyumba ziko juu. Asante sana.
Huyu ni PS wangu kijana anaitwa Michael.
Habari zenu watu wa Wamba, watu ya Archers, Los Archers, habari zenu. Mimi Your Excellency, venye uliniandika kazi ya PS pale Baragoi, nilipanga Talanta Cup, nikapanga Baragoi has Got Talent, Maralal pale Cathedral, pale Mr and Miss Samburu. Hapa Archers nilifanya nini? Nilikuja kuwaeleza mipango ya serikali ya president yenye kuna nyinyi, na tukachangia vijana wenu, tukawafanyia empowerment kina Kristetu, kina Samsela, ama ni aje? Aya, tengenezeni hiyo mbwekse, tengenezeni hiyo mbwekse, tengeneza mbwekse, tengeneza mbwekse. Asanteni.
Watu wacha. Safiri mpaka Wamba kwenda kutafuta mambo yenu. Kwa hivyo mimi nimekubali na tutawapa.